أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Sura Al-Baqara imeteremshwa Madina, ina mafungu 40 na aya 287 pamoja na bismillahi. Sura hii ilianza kuteremshwa katika mwaka wa kwanza baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina, muda kidogo, na ikamalizika muda kidogo kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafariki. Imeitwa Al-Baqara, ng'ombe jike, yumkini kwa sababu ya habari ya ng'ombe aliyeabudiwa na Waisraeli iliyoelezwa ndani yake. Kadhalika sura hii inaitwa Az-Zahrau, ing'aayo, nayo pamoja na sura ya Al-Imran zimeitwa Az-Zahrawan, mbili zing'aazo. Muslim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu.
ألف لام ميم.
Mimi ni Mwenyezi Mungu nijuaye sana.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Hicho ndicho kitabu kisicho shaka ndani yake, ni mwongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu,
Aya ya pili mpaka ya tatu. Alif Lam Mim, herufi hizi pamoja na herufi nyingine zinazotokea mwanzo wa sura nyingine 27 zinaitwa al-muqatta'at, yaani herufi zinazotamkwa mbalimbali. Desturi ya kutumia al-muqatta'at ilikuwa imeenea katika Waarabu, nao walizitumia katika mashairi yao na mazungumzo yao. Siku hizi desturi hii imeenea sana duniani, huku kwetu pia. Kwa mfano maneno haya PhD, DC, PWD na mengineyo hutumiwa sana. Katika Qur'an tukufu herufi hizi zinaonyesha sifa maalum za Allah. Herufi hizi zinapowekwa mwanzo wa sura yoyote zinatoa habari mbele ya kuwa mambo yatakayoelezwa katika sura hiyo yanahusiana na sifa za Allah zinazosimamiwa na herufi hizo. Ibn Abbas aliyekuwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na aliyekuwa anajua sana elimu ya Qur'ani amesema kuwa maneno haya alif lam mim maana yake ni ana Allahu a'lam, mimi ni Mungu nijuae sana. Jarir. Kadhalika Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam amekubali tafsiri hiyo kwa kutoa sababu madhubuti za kuihakikisha. Kuna maana zingine pia za hizi muqataat, lakini kubwa zaidi ni hiyo tuliyoitaja hapa. Allah aliposema mimi ni Mungu nijuae sana, amehakikisha ya kuwa maneno yameteremshwa na yeye mwenyewe ambaye ni mjuzi wa tabia za wanadamu na haja zao na kila wanalolihitaji. Hivyo akateremsha kitabu hiki kwa ujuzi ili kiwafaidie watu wa kila hali, wa kila upande na wa kila namna. Hiki si kitabu kilichotungwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au malaika, bali ni uteremsho halisi wa Allah mwenye kujua. Katika aya hizi mbili zilizofupi sana, Allah ameeleza mambo yote yaliyo ya lazima kumtuliza mtu anayetaka kujua mbele kwa kifupi habari za kitabu hiki. Mtu hutaka kujua mambo manne makubwa juu ya kitu chochote. Hutaka kujua moja, nani kakitengeneza; mbili, ni kitu gani hicho; tatu, kakitengeneza namna gani; na nne, kusudio la kitu hicho ni nini. Na mwanzoni tu Allah amejibu maswali hayo manne. Nani kakitengeneza? Amejibu mimi Allah nijuae sana. Ni kitu gani? Amejibu hicho ni kitabu kamili. Alkitabu maana yake ni kitabu kamili. Tatu, kimetengenezwa namna gani? Hakina shaka wala kosa ndani yake. Nne, kusudi lake ni nini? Mwongozo kwa wamchao Mungu.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
ambao huyaamini yasiyoonekana na husimamisha sala na kutoa katika yale tuliyowapa.
Aya ya nne, ghaib, yasiyoonekana, yaani Allah, malaika, pepo, jahannam na mengineyo. Pengine aya hii imetafsiriwa kuamini katika hali ya ghaibu na siri, yaani sio kuonyesha imani mbele ya watu tu, hata kama mtu yu pembeni atende itakavyo imani. Husimamisha sala. Allah hakusema na kusali sala, bali amesema na husimamisha sala. Kusimamisha sala maana yake ni moja, Muislamu adumishe sala maisha yake yote, akiangalia sana isimponyoke sala hata moja. Mbili, asali mfululizo katika nyakati zilizowekwa na asali sawa na sheria ya kusali. Tatu, asali kwa roho moja, asijiachie mawazo yake kutangatanga ovyo na kuivuruga sala yake. Nne, asali sala zake kwa jamaa. Tano, awahimize watu wengine kusali mfululizo ili desturi ya kusali ienee. Hutoa katika yale tuliyowapa. Maana yake ni kwamba mcha Mungu anatakiwa atumie kwa kujifaidisha mwenyewe na kuwafaidisha viumbe wengine kila kitu alichopewa na Allah, kama mali, akili, elimu, uwezo na vinginevyo. Katika aya hii Allah ameonyesha ya kuwa dini ni makusudi mawili. Katika aya hii Allah ameonyesha ya kuwa dini ina makusudi mawili. Kusudi la kwanza ni kutoa haki za Allah, yaani kumwabudu na kumshukuru. Sala inatimiza kusudi hili. Kusudi la pili ni kutoa haki za viumbe vyake.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Na ambao wanaamini yaliyoteremshwa kwako na yaliyoteremshwa kabla yako, nao wanayakini na yatakayokuja baadaye.
Aya ya 5. Hapa Allah anatufunza ya kwamba mcha Mungu ni yule anayeamini maneno yake yaliyoteremshwa katika kila zama na kila nchi. Yaani Waislamu wakubali kila ukweli uliopatikana kabla ya Uislamu, ukweli uliopo na utakaokuwepo baadaye. Maneno haya na yaliyoteremshwa kabla yako yanaonyesha sifa maalumu ya dini ya Kiislamu. Yaani si kama Islamu inakubali tu ukweli wa mitume waliopita zamani, bali pia inawalazimisha Waislamu kuamini ya kuwa mafundisho ya mitume hao yalitoka kwa Allah. Lakini ikumbukwe ya kuwa Islamu ndiyo dini yenye mafundisho kamili tena ya mwisho, ambayo yamezidi uzuri mafundisho yote yaliyotangulia. Kwa hiyo kuamini mafundisho ya mitume waliopita zamani maana yake ni kuyaheshimu, sio kuyafuata na kuyatenda. Ndiyo maana katika aya hii Allah anatanguliza kuamini Qur'ani mbele kuliko kuamini vitabu vya zamani, ambapo kwa kufuata mpango wa kufuatana kuamini vitabu vya kale kungeliletwa mbele kuliko kuamini Qur'ani. Na hii imepangwa hivyo kwa sababu waaminio watambue kuwa kuamini vitabu vilivyotangulia kunategemea kuamini Qur'ani.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Hao wako juu ya mwongozo utokao kwa Mola wao, na hao ndio wenye kufaulu.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Hakika wale waliokufuru, ambao ni sawa kwao waonye ama usiwaonye, hawataamini.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Mwenyezi Mungu amepiga muhuri juu ya mioyo yao na juu ya masikio yao na juu ya macho yao kuna kifuniko, nao wana adhabu kubwa.
Allah amepiga muhuri. Maana yake ni kuwa mtu anapoacha kutumia viungo vyake muda mrefu ukipita vitalemaa. Kwa mfano, kama mtu ataendelea kukunja miguu yake siku zote bila kuikunjua, basi baadaye atashindwa kabisa kuikunjua. Ndiyo adhabu yake aliyoisababisha yeye mwenyewe kwa kuacha kutumia vizuri miguu yake. Namna hii wale makafiri ambao Wanajionea ni sawa tu wakionywa au wasionywe, kwa sababu hawataki kutumia mioyo yao na masikio yao, wenyewe wanavilemaza na kuviharibu viungo vyao.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Na katika watu wako wasemao, tumemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, hali wao si wenye kuamini.
Aya ya 9. Man yaqulu, wako wasemao. Baada ya Allah kueleza habari za waaminio na za makafiri, sasa zimeanza habari za wanafiki. Wanafiki ni wa namna mbili. Moja, watu ambao mioyoni mwao hawana imani, lakini wanajionyesha kwa waaminio kuwa nao wanaamini kwa sababu ya kutaka kujifaidisha na chochote. Mbili, watu walioamini lakini hawana nguvu ya kuonyesha imani yao waziwazi. Wanafiki wa namna ya kwanza ndio wametajwa hapa, na mfano umeelezwa katika aya ya 18, na wanafiki wa namna ya pili mfano wao umeelezwa katika aya ya 20. Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza alama za mnafiki ni hizi: akizungumza anasema uongo, akifunga ahadi hatimizi, akipewa amana anafanya khiana, akifanya mapatano anavunja, akigombana anatoa matusi. Bukhari.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Wanatafuta kumdanganya Mwenyezi Mungu na wale walioamini, lakini hawamdanganyi ila nafsi zao, nao hawatambui.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Mioyoni mwao mna maradhi, na Mwenyezi Mungu amewazidishia maradhi, nao wana adhabu iumizayo kwa sababu walikuwa wakisema uongo.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
Na wanapoambiwa msifanye uharibifu ardhini, husema sisi ni wasuluhifu tu.
ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Zindukeni, hakika wao ndio waharibifu, lakini hawatambui.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Na wanapoambiwa aminini kama walivyoamini watu, husema je, tuamini kama walivyoamini wapumbavu? Fahamuni, hakika wao ndio wapumbavu, lakini hawajui.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Wanapokutana na walioamini husema tumeamini, na wanapokuwa peke yao kwa mashetani wao husema hakika sisi tu pamoja nanyi, sisi tunafanya dhihaka tu.
Aya ya 15. Shayatinihim, mashetani wao, yaani wakubwa wa uasi miongoni mwa makafiri na wanafiki waliokuwa wakijivuna, waliotajwa katika sura ya 33 aya ya 68.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Mwenyezi Mungu atawalipa dhihaka yao na kuwaacha katika upotevu wa kitangatanga ovyo.
أولئك بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Hao ndio walionunua upotefu kwa uongofu, lakini biashara yao haikupata faida wala hawakuwa wenye kuongoka.
Aya ya 17. Walionunua upotevu kwa uongofu. Maneno haya mradi wake ni moja, wameacha mwongozo na badala yake wameshika upotevu, au mbili, vyote viwili, mwongozo na upotevu walipewa, lakini wakachagua upotevu na kukataa mwongozo. Maana hizi mbili zote zinakubalika hapa. Maana ya kwanza inaonyesha kuwa mwanadamu kwa asili yake ni mtu safi na ana vipawa vilivyo bora, sura ya 30 aya ya 31 na sura ya 95 aya ya 5. Lakini kwa kupewa mafunzo mabaya au kwa kutenda mabaya, tabia yake safi ya asili inapotea. Hivyo uongofu hapa mradi wake ni ile tabia ya asili ambayo kila mtu amepewa na Allah, na kwa kuitumia vibaya anaipoteza na anapotea. Na maana ya pili ni kwamba Allah huwatuma mitume pamoja na mwongozo, na upande mwingine shetani anawaletea watu upotevu. Hapo watu wabaya huchagua upotevu wa shetani na wanapotea. Padri Dale ameandika juu ya aya hii na akasema, Muhammad alifanya biashara, ndiyo maana alipenda kutumia maneno ya biashara hapa na penginepo. Ukurasa wa 544 wa tafsiri yake. Maneno haya kwa hakika ameandika ili kuwashawishi ya kwamba Qur'ani ni utungo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini si kweli. Kwanza, Padre Dale hangeweza kusema kuwa Allah asingeweza kusema maneno hayo. Kutumia usemi wa namna hii ni fasaha inayofikisha jambo mara moja katika moyo wa mtu. Ni wazi ya kuwa kumweleza mkulima jambo au kumweleza mwashi au seremala huelewa vizuri anapoelezwa kwa mfano wa jambo analoshughulika nalo sana. Na kununua ni jambo ambalo karibu kila mtu duniani analifanya, na hivyo badala ya kutumia mfano kama mpandaji mbegu aliyoutumia Yesu, Mathayo 8 mstari wa 5 mpaka wa 8, ambapo unaweza kufahamiwa vizuri zaidi na wakulima tu, si wachungaji, Qur'an tukufu imetumia mfano wa kununua unaoweza kufahamiwa chapchapu na kila mtu. Zaidi ya hayo, Qur'ani imeeleza mara kwa mara juu ya kuumbwa kwa viumbe na madaraja mbalimbali ya kuumbwa kwao. Je, Padri Dale atasema hayo yamesemwa kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiumba? Habari za ujenzi, uhunzi, safari za mabahari na mambo mbalimbali kadha wa kadha yanayoelezwa katika Qur'an tukufu. Je, Padri Dale alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nahodha au mwashi au muhunzi? Katika Luka 5 mstari wa 37 Yesu anasema, wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akiitia ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Lakini divai mpya sharti kutiwa viriba vipya. Wala hakuna anywaye divai ya kale akatamani divai mpya, kwa kuwa asema ile ya kale ndiyo iliyo njema. Divai ni mvinyo au tuseme pombe ya zabibu. Kwa kufuata falsafa ya Padri Dale, maneno haya ya Yesu yanaonyesha ya kwamba alifanya kazi ya kupika pombe, bali alikuwa akinywa na alikuwa mlevi. Maana Padri Dale anaweza kuhoji ya kuwa habari za pombe na namna ya kuitengeneza na kuihifadhi na ladha yake zingemkaaje kichwani?
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Mfano wao ni kama mfano wa yule aliyekoka moto, na ulipoyaangaza yaliyo pembezoni mwake, Mwenyezi Mungu akaiondoa nuru yao na kuwaacha katika giza hawaoni.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Ni viziwi, mabubu, vipofu, kwa hiyo hawatarejea.
Aya ya 19. Aya hii yaweza kuhusiana na kundi la wanafiki wanaoelezwa kuwa ni viziwi, mabubu na vipofu, kwa sababu ya msimamo wao wa kutosikiliza ukweli na kuto kusema ukweli wala kuona ukweli.
Kwa hiyo wao kwa hiari yao wamezikana hekima na busara zao na wanajifungia kwa ndani.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
Na mfano wao ni kama mvua kubwa itokayo mawinguni, ndani yake mna giza na radi na umeme. Hutia vidole vyao masikioni mwao kwa ajili ya ngurumo, kwa kuogopa kufa. Na Mwenyezi Mungu amewazunguka makafiri.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Ni karibu umeme kunyakua macho yao, kila unapowaangazia hutembea ndani yake, na linapowawia giza husimama. Na kama Mwenyezi Mungu angelipenda, bila shaka angeliondoa kusikia kwao na kuona kwao. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye uwezo juu ya kila kitu.
Aya ya 21. Albarak, umeme. Hapa umeme mradi wake ni nguvu ya Uislamu iliyokuwa ikijitokeza mara kwa mara na kuwatia tamaa hao wanafiki waliokuwa dhaifu katika imani, lakini mara nguvu ile ikimalizika kidogo, basi wao wanaanza tena kubabaika.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amewaumba ninyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka,
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
ambaye amewafanyieni ardhi kuwa tandiko na mbingu kuwa paa, na akateremsha maji kutoka mawinguni, na kwayo akatoa matunda ndani yake yawe riziki zenu. Basi msimfanyie Mwenyezi Mungu washirika na hali ninyi mnajua.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Na ikiwa mnashaka kwa hayo tuliyomteremshia mtumishi wetu, basi leteni sura iliyo mfano wa hii na muwaite wasaidizi ghairi ya Mwenyezi Mungu ikiwa mnasema kweli.
Aya ya 24. Fatu bisuratin min mithlihi, leteni sura iliyo mfano wa hii. Hapa wasioamini wanaambiwa kuwa kama Qur'ani haifai kuaminiwa na kama haikutoka kwa Allah, basi nao walete sura yenye sifa za Qur'ani. Maana kazi inayofanywa na mwanadamu inaweza kufanywa na mwanadamu mwingine, lakini kama kazi imefanywa na Allah, basi hakuna mtu anayeweza kuifanya. Mpaka leo wasioamini wameshindwa katika jambo hili, na inathibitika ya kuwa kitabu hiki hakikutungwa na yeyote isipokuwa Allah mwenyewe.
فإن لم تفعلوا ولا تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Lakini kama hamtafanya na hamtafanya kamwe, basi uogopeni moto ambao kuni zake ni watu na mawe, ulioandaliwa makafiri.
Aya ya 25, fattaku nara, basi uogopeni moto. Ingawa moto na mawe vimetajwa, isidhaniwe vitu hivyo ni hasa namna ya hivi tulivyo navyo. Vimefanana majina tu. Maisha ya akhera si ya kimwili kama haya, ni ya kiroho, na vitu vyake pia ni vya kiroho na vyenye nguvu zaidi.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Na wabashirie walioamini na kufanya vitendo vizuri kwamba watapata mabustani yapitayo mito chini yao. Kila mara watakapopewa matunda humo kuwa riziki, watasema haya ndiyo tuliyopewa zamani, ili hali watakayopewa ni vitu vinavyofanana na hivyo, na humo watapata wenzi waliotakasika, nao watakaa humo.
Aya ya 26, walioamini na kufanya vitendo vizuri. Pepo ya Kiislamu inaahidiwa wale waliochanganya mambo mawili, imani na vitendo vyema. Imani bila vitendo vyema ni kama bustani isiyopita maji, na vitendo vyema bila imani ni kama maji matupu bila bustani. Haya ndiyo tuliyopewa zamani. Mradi wake ni matunda ya kiroho ambayo watu watayaonja bado wangali hapa duniani. Tuliyopewa inaweza kutafsiriwa tuliyoahidiwa, na aya ikasomeka hivi: haya ndiyo tuliyoahidiwa zamani. Wataletewa yafananayo, yaani matendo ya ibada wanayofanya waaminio hapa duniani yatafanana na matunda watakayopewa peponi.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا،
Hakika Mwenyezi Mungu haoni haya kutoa mfano hata wa mbu na ulio zaidi yake. Ama waaminio basi wanajua ya kwamba hiyo ni haki iliyotoka kwa Mola wao, lakini wale waliokufuru husema, ni nini analotaka Mwenyezi Mungu kwa mfano huu? Wapoteza wengi kwa mfano huo na huwaongoza wengi kwa huo, lakini hapotezi yeyote kwa mfano huo isipokuwa wavunjao amri,
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون.
ambao wanavunja ahadi ya Mwenyezi Mungu baada ya kuifunga na huyakataa aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu kuunganishwa na kufanya ufisadi katika ardhi.
Hao ndio wenye hasara.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Mtamkataaje Mwenyezi Mungu na hali mlikuwa wafu, naye akawahuisheni, kisha atawafisheni, kisha atawahuisheni, kisha kwake mtarejeshwa.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم.
Yeye ndiye aliyewaumbieni vyote vilivyomo katika ardhi, tena akaelekea kwenye mbingu na akazitengeneza sawasawa mbingu saba, naye ndiye ajuaye kila kitu.
Aya ya 30, aliye waumbieni vyote vilivyomo katika ardhi. Katika sura ya 45 aya ya 14 Allah amesema, na amewatiishieni vilivyomo mbinguni na ardhini. Fundisho hili linatufunza tujifaidishe na vitu vyote vilivyomo duniani na mbinguni. Huu ndio msingi wa elimu zote. Aya hizi zinashuhudia ukamilifu wa Qur'ani. Vitu vilivyodhaniwa zamani kuwa havifai, polepole vinavumbuliwa manufaa yao makubwa.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Nakumbuka Mola wako alipowaambia malaika, hakika mimi nataka kumteua khalifa katika ardhi. Wakasema, je, utamweka humo atakayefanya uharibifu humo na kumwaga damu, hali sisi twakutukuza kwa sifa zako na kukutaja utakatifu wako? Akasema, hakika mimi najua msiyoyajua.
Aya ya 31, mimi nitamuweka khalifa katika ardhi. Maneno haya ni kinyume na hadithi za watu wanaosema Adam aliwekwa mbinguni. Neno khalifa lina maana tatu. Moja, mtu anayekuja baadaye kushika mahali pa mtu aliyekuwepo. Mbili, imam, yaani kiongozi mkubwa wa dini. Tatu, sultani, mfalme au mtawala. Akrab. Maana hizo zinadhihirisha kuwa walikuwapo watu kabla ya kuzaliwa Adam, na yeye alitumwa kuwa mjumbe wa Allah kwa watu hao. Adam aliyeishi miaka 6,000 iliyopita anafahamiwa kwa shangwe sana kuwa ndiye mtu wa kwanza kabisa kuumbwa na Mungu duniani. Hakika ni hii ya kuwa dunia hii imepita katika maduara namna mbalimbali ya viumbe na ustaarabu. Fikira hii pia imeshikwa na walii mkuu wa Kiislamu aitwaye Muhyiddin Ibn Arabi, ambaye anasema ya kwamba safari moja aliona katika ndoto akiizunguka Kaaba, na katika ndoto hiyo mtu akamtokea na akamwambia kuwa yeye ni mmoja wa babu zake. Ibn Arabi akamuuliza, ni miaka mingapi toka ulipokufa? Yule mtu akamjibu, zaidi kuliko miaka 40,000. Ibn Arabi akajibu, lakini muda huu ni mkubwa kuliko ule unaotutenga na Adam. Mtu yule akamuuliza, unasema Adam gani? Adam huyu wa karibu yenu au mwingine? Ibn Arabi anasema, hapo nilikumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isemayo kwamba Allah alileta maadamu wasiopungua 100,000, na nikajiambia labda huyu mtu anayesema ni babu yangu ni mmoja katika maadamu waliopita zamani. Futuhatul Makiya, jalada la 3, ukurasa wa 200 na ukurasa wa 607. Futuhatul Makiya, jalada la 3, ukurasa wa 607. Kadhalika neno khalifa analoitwa Adam linaonyesha kwamba alikuwa ni mmoja kati ya mabaki ya watu wa zamani na akachaguliwa na Allah kuanzisha taifa jipya. Hatukubaliani na Biblia inayosema kuwa mtu wa kwanza kuumbwa duniani ni Adam. Mbali na ushahidi unaotolewa, mbali na ushahidi unaoletwa, historia huonyesha kuwa kulikuwa na watu miaka mingi mno kabla ya Adam.
Hata Biblia yenyewe haikusimama imara juu ya jambo hili. Kwa mfano, toka mlango wa 4 wa kitabu cha Mwanzo tunaonyeshwa ya kwamba Adam alizaa watoto wawili, Kain na Habil. Na Kain alimuua nduguye, kisha akaondoka kwenda kaa nchi ya Nodi na akaoa huko. Swali ni hili, yule mkewe alitoka wapi? Nchi ya Nodi ilikujaje? Na ni watu gani alioogopa wasije kumuua hata ikalazimu atiwe alama? Na kama ni kweli hakukuwa na watu wengine ila Adam na mke wake na watoto wao wawili tu ndio waliokuwapo, nchi ya Nodi ilikujaje? Na ni watu gani alioogopa wasije kumuua hata ikalazimu atiwe alama, kama ni kweli hakukuwa na watu wengine ila Adam na mkewe na watoto wao wawili tu ndio waliokuwapo? Hali kadhalika si maoni yetu kwamba watu wote walioenea pande zote za dunia ni wazao wa Adamu yule yule mmoja, bali tunashika ya kwamba Adamu huyu hakuwa mtu wa kwanza, watu walikuwako kabla yake. Kwa hiyo hatuwezi kusema kama wenyeji wa asili wa Amerika, Australia na kwingineko ni wazao wa Adamu huyu huyu au Adamu mwingine.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Na akamfundisha Adamu majina yake yote, kisha akawaweka wanayoyadhihirisha mbele ya malaika, na akasema, niambieni majina ya hawa ikiwa mnasema kweli.
Aya ya 32. Majina, mradi wake ni majina ya Allah. Tazama sura ya 7 aya ya 181. Maulamaa wamehitilafiana hapa. Wengine wanasema majina hayo ni majina ya vitu, yaani alifundishwa lugha, na wengine wanasema ni majina ya watoto wake. Aradhahum, akawaweka. Maulamaa wengine wametafsiri neno hili akaviweka, yaani vitu, lakini neno hum si dhamiri yani kijina juu ya vitu kwa kanuni za lugha ya Kiarabu. Lingekuwa ni dhamiri ya vitu, neno hilo lingekuwa aradhaha. Hivyo kufasiri akawaweka kama tulivyofanya ndiyo sawa.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Wakasema, utakatifu ni wako, hatuna elimu isipokuwa uliotufundisha. Bila shaka wewe ndiye mjuzi mwenye hekima.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Akasema, ewe Adamu, waambie majina yao. Basi alipowaambia majina yao, akasema, je, sikuwaambieni kwamba mimi ninajua siri ya mbingu na ardhi, tena najua mnayoyadhihirisha na mnayoyaficha?
Aya ya 34. Mnayo yadhihirisha na mnayo yaficha, ndiyo kusema kwamba Allah anajua ni sifa zake gani malaika wanazoweza kuzibainisha na ni zipi wasizoweza kuzibainisha. Sio mradi wake kuwa malaika walimficha Allah chochote. Umbile la kibinadamu lina uwezo wa kudhihirisha sifa zaidi za Allah kuliko umbile la kimalaika. Huu ndio mradi